Mtume anaonyesha fadla, man ata masjida Qubai au man masha ila masjid Qubai thumma salla fiha salatan au wasalla fiha salatan kana kaajri umra, kana kaajri umra.
Ama
Yeyote atakaye kwenda msikiti wa Quba, msikiti maarufu, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kwa hakika kuna msikiti ussisa ala taqwa, umeanzishwa kwa uchamungu baada ya wale mushrikun munafikun walipojenga msikiti kwa ajili ya kutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka vitani uwe ndio msikiti wa kwanza yeye kusalia, kutaka kuua msikiti wa Quba, kutaka kuua msikiti wa Quba. Allah akamwambia la takum fihi abada, simame usisali. La masjid usisa ala taqwa, kuna msikiti ulioasisiwa kwa ucha Mungu. Ni msikiti ambao wakati Mtume anahama kutoka Maka kuja Madina, kabla ya kufika Madina mjini alifikia Quba, kisha akakaa pale na akajenga msikiti, msikiti ulioasisiwa kwa ucha Mungu. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, humo kuna watu wanapenda kujitaharisha.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi mada yangu au maudhui yangu nitaongelea ubora wa mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadlu madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi hichi ambacho ni msimu wa Hajj, takriban watu wengi wanatoka mashariki mwa ardhi na magharibi yake kuelekea katika mji wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kufanya ziara hapo na kwa ajili ya kuelekea katika nyumba ya Allah Al-Kaaba ya mji wa Maka kwa ajili ya haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, kwamba watu hawafungi mizigo na kufungasha virago kwenda kwa ajili ya ibada isiyokuwa kwenye misikiti mitatu. Akautaja msikiti wake Masjidi hadha, Masjid Haram wa Masjid Al-Aqsa. Masjidi hadha maana msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjid Haram msikiti wa Maka na Masjid Al-Aqsa. Kwa hiyo mruhusiwe kutoka hapa kwenda Tabora kwa ajili ya kukaa itikafu pale na kufanya ibada katika masjidi miongoni mwa misikiti ya Tabora au msikiti wa Kenya au msikiti wa Uganda au Burundi au Kongo au Zambia au sehemu nyingine. Msikiti ulioruhusiwa ni misikiti hii mitatu, na kwa sababu katika wakati huu watu wanaelekea katika mji huo na kufanya ziara, kadhalika pia kuna ibada mbalimbali watu wanakwenda pale kufanya. Imekuwa ni wakati muhimu sana tuelezee yale ambayo yanayofadhilisha mji huu. Jambo la kwanza, mji wa Madina ni daru hijrati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni nyumba aliyohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ambayo ndiyo mbeleko tuseme ya kwanza iliyotubebea mtume wetu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka ameteswa, amenyang'anywa haki zake, kadhalika watu wake wameuawa na mambo mengine yanayofanana haya, kwa kufikia kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akawa amemwambia ahamie Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehamia Madina, akapata utulivu, Watu wa Madina wakampokea, watu wa Madina wakamhifadhi, wakawa ni katika wapokezi na wahudumu wazuri wa mgeni wetu ambaye ni mgeni wao ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakijulikana kabla ya hapo, hawakuwa wakijulikana watu wa Madina, lakini wakijulikana kwa sababu ya wao walimpokea Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na mji wa Madina wakati huo haukuwa unaitwa mji wa Madina, unaitwa mji wa Yathrib. Yathriba maana yake ni lawama. Yathriba maana yake ni lawama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi majina mabaya, akaubadilisha mji ule kutoka kwenye Yathriba kuja kwenye jina Al-Madina. Kwa hiyo mji wa Madina ukawa umechukua fadhila, ubora wa eneo lake baada ya ubora na fadhila za eneo, ubora na fadhila za eneo katika mji wa Makka, harasaha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ubora wa mji wa Madina, hadhihi almadina hiya mahbubatun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mji unaopendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mji unaopendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko mji wa Madina. Kwa nini Mtume asiupende zaidi? Kwa sababu mji huo umemlea, mji huo umemnusuru, watu wake wanampenda. Kadhalika pia na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni lazima aupende mji huo, kadhalika awapende watu wa mji huo. Imekuja katika Sahih Bukhari annahu alayhi salatu wassalam daa rabbahu qailan Allahumma habib ilaina almadina ka hubbina makkah au ashad. Ee Allah, ufanye mji wa Madina upendeze kwetu zaidi kama tunavyoupenda mji wa Makka au zaidi, kama tunavyopenda mji wa Makka au zaidi. Lakini imekuja pia riwaya nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud ni mlima ambao sisi tunaupenda, kadhalika pia mlima huo nasi unatupenda. Katika fadhila za Madina, kana muda nitafupisha hii mambo. Katika fadhila za Madina ni kama Madina ni haram, al-Madinatu haram ma baina irin wa thawr. Madina ni eneo tukufu baina ya mlima wa Ir na mlima wa Thawr. Ni haram kama ilivyokuwa mji wa Makka, ambao mji wa Makka ni mji mtukufu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo aliyeutukuza mji wa Madina kama jinsi ambavyo Ibrahim alayhi salatu wassalam aliutukuza mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa katika hadithi kwamba aliwahi kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akisema, Allahumma inna Ibrahima harrama Makkah wa inni uharrimu ma baina labataiha. Rawahu Bukhari. E Allah, hakika Ibrahim ametukuza mji wa Makka na mimi natukuza baina ya hizi alama mbili, labatu Eid wa labatu ish, labatu. Wazi ya jamaa. Katika ubora wa Madina ni kuwa ndani ya mji wa Madina kuna msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Nyumba ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam kujenga katika mji wa Madina ulikuwa ni msikiti wake. Msikiti wake ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti hadithi ya Abi Huraira akisema, salatu fi masjidi hadha khairun min alfi salati fima siwa, sala katika msikiti wangu huu ni bora kuliko alfu sala, sala 1000 katika msikiti usiokuwa huu wangu, illa masjid al-haram, usiokuwa msikiti wa Makka, ambao msikiti wa Makka sala moja ni sawa na ni zaidi ya sala 100,000 tuseme.
Tukisali hapa sala moja, na mtu akisali Madina sala moja anakuwa ametuzidi mara 1000, zaidi ya mara 1000, sio mara 1000, zaidi ya mara 1000, kwamba ni 1000 na zaidi. Ukisali wewe hapa unakuwa umepata sala hii moja, na yeye akisali Madina anakuwa amesali zaidi ya sala moja kwa wewe, ukizingatia wewe. Na mtu akisali Makka sala moja na ukasali hapa sala moja, anakuwa aliyesali Makka amekuzidi swala 100,000 au zaidi ya 100,000, zaidi ya sala 100,000. Hii ni fadhila ya mji huu, na kwa mtu akikaa hapa akisali hapa anapata fadhila za sala nyingi. Kadhalika katika fadhila za mji wa Madina kuna raudha, kuna eneo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna eneo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam linaitwa Raudhatun min Riyadil Janna, ni bustani miongoni mwa bustani ya pepo. Bustani miongoni mwa bustani ya pepo. Hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma baina baiti wa minbari raudhatun min riyadil janna, katikati ya nyumba yangu, ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jirani ya msikiti, na mimbari yangu, kwa mimbari inakaa katikati ya msikiti, si ndio? Kwa kuanzia hapa kwenye mimbar mpaka nyumbani kwa Mtume kuna bustani miongoni mwa bustani za pepo, mabustani miongoni mwa bustani za pepo. Sasa ni mambo gani ambayo anayekwenda Madina akaingia katika mji huo anatakiwa ayafanye? Wazi? Ni mambo gani ambayo anayekwenda Madina anaingia katika mji huo mtukufu anatakiwa ayafanye? Kwa sababu Mtume sallallahu ameshatahadharisha akisema, almadinatu haramun, Madina ni sehemu tukufu. Man ahdatha fiha hadathan au awa muhdithan fa alayhi la'natullah wal malaika wan nas ajma'in, au kama qala alayhi salatu wasallam. Kama yeyote ambaye atakayezusha humo au akamnusuru na kumficha mzushi, basi laana ya Allah iwe juu yake na malaika na watu wote. Kwa kuna uhatari wa mtu kuingia humo akafanya mambo ambayo hayapo katika dini ya Uislamu. Na uhatari mtu kuingia katika mji huo kisha akafanya matendo ya haram ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza au Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wanasema wanawachuoni kwamba miongoni mwao Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kadhalika ameeleza maneno haya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah kwa kitabu chake risala nzuri, Risalatul Qayyima Tabsiru an-Nas fi Ahkam al-Manasik, eleza kuna mambo matano ambayo mtu anaingia katika mji wa Madina akiyafanya haya mambo atakayofanya mambo ya sheria kwa mfano Islam alienda katika mji huo kuzuru, basi ayafanye mambo haya. Miongoni mwa mambo hayo, la kwanza ni kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukiswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama utakuwa umepata sala 1000, sala moja kwa sala 1000. Wazi? Sala moja kwa sala 1000. Salatu fi masjidi hadha khairu min alfi salati. Kuja katika lafz afdal min alfi salati fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Kwa ukiingia ndani ya msikiti wa Mtume utabidi usali. Na imekuja salatu ambayo ni nakira, ima ni sala ya faradhi itakuwa ni bora kuliko sala ya faradhi ya msikiti mwingine, au sala ya sunna itakuwa ni bora kuliko sala ya sunna katika msikiti mwingine. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo yote atakayefika ndani ya mji wa Madina, jambo ambalo anatakiwa aanze nalo, akimbilie msikitini aswali pale ili apate hizi fadhila. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, raudha.
Ajitahidi kwenda pale Raudha, kufika katika eneo hilo, kadhalika sali hapo sala ya sunna, na ikifika sala ya faradhi basi asogee mbele. Kwa sala ya faradhi asogee mbele, kwa sababu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Umar ulipanuliwa, wakati wa Umar bin Khattab ulipanuliwa kwenda mbele, umeelewana? Kwa hiyo ile mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya asili ikabaki nyuma. Kama msikiti wetu huu uwe asili yake ni hapa, kisha baada ya miaka watu kuwa wengi, tukavunja huu ukuta, tukapanua, tukanunua hiyo nyumba, tukapanua, tukaenda mbele. Hiyo nyumba tukawa tumenunua, tukaingiza ndani ya msikiti, tukasonga mbele. Lakini mimbari ya asili inabaki kuwa hii hapa. Kwa mimbari ya asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi imebaki pale alama, ambapo baada ndani ya miaka mitatu, minne, mitano au zaidi kidogo, kwanza miaka 8, 6, 7 hapo walirudisha khatiba awe anarudi pale atolee mimbari asalie pale, na wakati mwingine mpaka kusalisha asalishie pale mimbari ya asili. Wazi? Lakini kabla ya hapo ilikuwa khatiba inatolewa pale, lakini kuswali imamu anakuja mbele. Sasa anasema wanawachuoni hapa kuna fadhila ya kusali sala za sunna, lakini sio sala za faradhi, kwa sababu kuna hadithi nyingine inaonyesha afdalia ya mtu kuswali nyuma ya nani? Ya imamu, na hasa mwanamume, kwamba sala ya mwanamume bora ni ile sala ambayo iliyokuwa nyuma ya imamu, kisha inafuata, kisha safu inafuata, kisha khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufi an-nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Hii hadithi nafanyaje hapa katika kuzikusanya? Sema hivi, fadhila za kuswali katika raudha ni kuswali sala ya nini? Ya sunna, ili uweze kufika katika eneo ambalo ni mimbar, ni raudha min riyadil janna, na ukafanya pale kusali rakaa mbili sunna, au ukasoma Qur'an, au ukabaki pale ukafanya adhkar. Kwa kama sasa hivi imekuwa ni shida kufika katika eneo hilo, sababu watu walikuwa wanasukumana sana na eneo lenyewe ni dogo, ni eneo dogo sawa labda na huu msikiti. Sasa watu milioni 1 wanaosali mle au milioni 1 na kadha au chini hapo kidogo, wataingiaje? Sasa hivi unaingia kwa kuapply, kwa kuomba. Kuna mfumo maalum ambao unaomba, na nadhani kwa mwaka wanamruhusu mtu kuingia mara moja takriban mara mbili, sina uhakika. Lakini ili uweze kuingia pale lazima uingie katika mtandao, kisha uingize jina lako, uombe na waangalie kwa nafasi, kisha kuna aina fulani ya kuingiza watu kulingana na yale maombi. Hii jambo la pili. Jambo la tatu, kwenda kuzuru masahaba katika makaburi ya Baqi', Baqi' al-Gharqad, kaburi ambayo ndani yake amezikwa Uthmani, kwa Aisha na wengineo katika masahaba, Abu Hurairah wako pale, na kila atakayefia Madina azikwa hapo. Kila atakayefia Madina azikwa hapo. Labda ufie huko upande wa Uhud, basi tazikwa katika makaburi ya huko, lakini kila atakayefia Madina wanampeleka pale, wanamzika, na wana utaratibu mzuri wa mazishi yale aliyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kuweka vijiti, hakuna kujengea, kwa sababu masahaba hawakujengea, kwa sababu Mtume hakujengea. Na katika zama ambazo watu walikuja wakajengea, ilipokuja ikasimama daula tauhid, daula ya al-Mamlaka al-Arabia as-Saudia, yale makaburi yote yaliyojengewa yalivunjwa kwa sababu ya kufuata sunna. Na hii ni kuonyesha dhalia ya viongozi hawa. Allah awahifadhi na awape msaada, aongoze katika uongozi wao. Akavunja makaburi yote kisha akabaki kama jinsi ambavyo kuwa wakati wa Mtume na masahaba wake. Kwa itasuniwa watu wazuru. Kuntu kad nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha. Imekuja katika hadithi sahihi. Kama nilikuwa nimekukatazeni msizuru makaburi, sasa haya naruhusiwa sasa hivi mzuru. Fa innaha tudhakkirukum, hakika jambo hili la ziara na kukumbusheni.
Hiyo ni sunna ya tatu kwa mtu ambaye anaishi katika mji wa Madina. Sunna ya nne, ulizeni maswali. Sunna ya nne, tena tutauliza wale wa mwisho. Sunna ya nne ni kuswali katika msikiti wa Quba, sala ya aina yoyote. Hili jambo limethibiti katika kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi sahih. Mtume sallam anasema man tatahhara fi baitihi thumma masha, wa fi lafz thumma ata. Imekuja katika lafzi nyingine, kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yadhhabu ila masjid Qubai mashiyan wa rakib kila sabti, mashiyan wa rakib, mashiyan wa rakib, alikuwa akipanda au akitembea kwa mguu kila sabti. Na hapa kila sabti imetafsiriwa kwa maana ya kila wiki. Wazi? Kama ilivyo katika hadithi nyingine, ile hadithi ya Arab, mara aina shamsa sabtan. Yule Arabi aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wanaangamia, hakuna mimea, hakuna chakula, hakuna nini, hakuna maji, hata mbuzi pia wanakosa maji ya kunywa. Mtume sallallahu akainua mikono, sawa, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mvua. Mvua ikanyesha kabla hajashuka katika mimbari yake, mpaka anashuka katika mimbari maji yanatiririka kupitia miguu zake. Anasema rawi hadithi, ile sahaba ambaye alipokea ile hadithi, sasa wallahi, baada ya ile dua hatukuona mara aina shamsa sabta, hatukuona jua wiki nzima. Sabta wiki nzima, sio sabta kwa maana ya Jumamosi, la, sabta kwa maana ya wiki, sabta kwa maana ya wiki. Na huku imekuja kila sabta. Mtume sallam alikuwa anakwenda Masjid Quba mashi na raki kila siku, kila siku ndani ya wiki, kila siku ndani ya wiki. Katika hadithi ile Mtume anaonyesha fadla man ata masjid Quba au man masha ila masjid Quba thumma salla fiha salata au wasalla fiha salata kana kaajri umra, kana kaajri umra. Ama yeyote atakaye kwenda msikiti wa Quba, msikiti maarufu, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kwa hakika kuna msikiti ussisa ala taqwa, umeanzishwa kwa uchamungu baada ya wale mushrikun munafikun walipojenga msikiti kwa ajili ya kutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka vitani uwe ndio msikiti wa kwanza yeye kusalia, kutaka kuua msikiti wa Quba, kutaka kuua msikiti wa Quba. Allah akamwambia la takum fihi abad, simame usiswali. La masjid usisa ala taqwa, kuna msikiti ulioasisiwa kwa ucha Mungu. Ni msikiti ambao wakati Mtume anahama kutoka Maka kuja Madina, kabla ya kufika Madina mjini alifikia Quba, kisha akakaa pale na akajenga msikiti, msikiti ulioasisiwa kwa ucha Mungu. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, humo kuna watu wanapenda kujitaharisha. Anasema almufassirun kama yuhibbuna yatatahharu, kwa sababu wao walikuwa wanajistanji kwa maji, khilafan li alyahud waliokuwa Madina. Wao walikuwa wanajistanji kwa maji na walikuwa wanapenda kufanya hivi, basi kutoka katika mafundisho ya Qur'an, kutoka katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu. Fihi rijal, nyinyi munafiqun haya mambo hamyapendi kwa sababu antum ghairu muslimin, lastum muslimin, sio waislamu. Wallahu yuhibbu almutahhirin, na Allah anawapenda kujitaharisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote atakayetoka nyumbani kwake na udhu akafika hapo akasali sala ya aina yote, fasalla fiha salatan, akasali sala aina yote, sala faradhi au sala ya sunna, kana kaajiri, itakuwa sala yake ni sana mtu aliyekwenda kufanya umra. Kwa fadhila hizi ukipita Madina ziara, basi unasuniwa upite hapo kuwe uzichukue fadhila hizo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao watakaopata ujira huo umra wa kusali raka mbili Sunna au kusali sala yote ya faradhi katika sala za faradhi. Hilo jambo la nne. Jambo la tano ni ziaratu shuhada, ziaratu shuhada. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita yake ya kwanza Madina ilikuwa ni Badr, na vita vyake vya pili Madina ilikuwa ni vita vya Uhud, ambao Madina alipigana mwaka wa pili baada ya hijra. Uhud, Badr na Uhud alipigana mwaka wa tatu baada al-hijra. Vita vya Uhud, ayuhal muslimun, ni vita vina historia nzito, vita ambavyo Makuraishi walikusudia kulipiza kisasi baada ya kupigwa kipigo kigumu sana katika vita vya Badr, wakiwa wameuawa wengi katika viongozi wao, miongoni mwao nani? Abu Jahl, na ujeuri wake hakutoka katika vita hiyo. Waliporudi washirikina wakapanga mwaka ujao uwe ndio mwaka kwenda kulipiza kisasi na kumaliza kabisa Muhammad na kuwamaliza Waislamu. Na hili likawa limeandaliwa kwa gharama kubwa mno, bali si gharama tu, kila mtu alikwenda na familia yake na mke wake na watoto wake. Kama utaona kwamba mali si chochote si lolote, lakini utaondoka peke yako pale, mke kisha kufa au ametekwa, mtoto kafa au katekwa, lakini kila aliyekuwa na mtaji wake twende nao. Alikuwa na ngamia, alikuwa na kadha, alikuwa na dhahabu, alikuwa na fedha, twende, kwa sababu wao hawapiganii akhira, wanapigania dunia. Sasa dunia yetu ambayo ndio tunachokihangaikia tukipeleke, tukapeleka. Idadi yao walikuwa ni wengi zaidi ya mara tatu na ya idadi ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi lake, akashauriana na masahaba, wakakubaliana kwamba vita hii ni ngumu, tutoke nje ya Madina kwa sababu itakuwa ni vita ya kuua mpaka sisimizi. Sasa watatuharibia miji yetu, tutoke nje ya Madina. Wakatoa takriban kama kilomita 4 na kidogo, ndiko ambako kilomita 4 au chini hapo kidogo, kilomita 4 na kidogo ndiko ambako huko mlima wa wakaja mpaka kufika katika eneo hilo la mlima Uhud. Mtume ambaye ni amiri jeshi mkuu akalipanga jeshi lake vizuri, wanaopigana chini na wanaopigana juu, kama ilivyo sasa hivi kuna jeshi la wapiganaji wa chini na kuna jeshi la anga. Sasa wakati huo hakuna madege haya ya kuruka. Wakati huo juu maana tutapanda mlimani, chini maana tunakuwa chini. Wakati ambao wenzetu wanapigana kule chini, ima mtu na mtu sawa, au watapigana kutupiana mishale, sisi tunakuwa juu, tunaona kila kitu. Na wakawa masahaba kwa upande ule ule wa Madina wakapanda mlima, masahaba 50. Mtume sallam akawaambia, shikeni mishale hii, nyinyi watu ambao mtakaopanda hapa hamtotakiwa kushuka, mtakuwa mnapigana mkiwa hapo. Tukishindwa na tukishinda, tukishinda msishuke, na tukishindwa pia msishuke, ikiwa mtakufa pia hapo. Masahaba wakamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita ikaanza. Kiongozi wa makafiri wakati huo kabla hajasilimu alikuwa ni sahabi jalil Khalid ibn al-Walid, ambaye almulaqab bi Saifillah Maslul, na baadaye alikuja akasilimu radiyallahu anhu, akiwa alikuwa na khibra sana. Bwana amepambana mpaka hatua ya mwisho, kaja kufia kitandani, analalamika, anasema hakuna katika mwili wangu sehemu siwa kuna upanga au mshale au jeraha la chombo chochote, lakini na leo nafia kitandani. Ala alikuwa masahaba wanapenda mambo ya kheri, miongoni mwao jihadi. Kwa kama katika jihadi kuna kutoka roho.
Mapambano yalivyowazidia Makuraishi wakakimbia. Khalid akaamrisha jeshi kikimbie, lakini wakaacha mali pale, kama nilivyoeleza kwamba huko nyuma hawa watu walikuja mali zao, kwa wakaacha mali, wakawakimbiza, wakapotea. Wale masahaba wakaanza kukusanya zile mali. Jeshi la juu la angani mlimani wanaona tayari mambo yameisha, wanashuka. Kiongozi anawaambia hapana, msishuke, nyie hamkumbuki kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusishuke hata wakishinda, hata tukishinda. Ni sawa tumeshinda, lakini tulikatazwa hata katika hali ya ushindi tusishuke. Vipi mnashuka? Kila mmoja akafanya jitihada yake, mbona ya kimakosa, khalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jitihada sasa tusishuke. Ni kweli alisema tusishuke, lakini tutabaki hapa hapa. Ni kweli alisema tusishuke, tushashinda. Wakashuka 40, wakabaki 10 ambao walibaki, sisi tutabaki na kauli ya Mtume pamoja na kiongozi. Khalid khabir. Wanasema wataalamu kwamba ule mlima ukiuzunguka takriban kilomita 8, yaani kuzunguka tu mlima na karibu kilomita 8. Kwa Khalid akauzunguka akaja akatokea nyuma. Ninyi mnadhani mkiwa mnaogota mali kinachofuata huko nyuma mtakiona? Lakini pia anayeogota na kukusanya mali, maana yake hata hiyo silaha yenyewe inawezekana pia unakusanya mali huwezi shika mshale, sababu mshale una thamani. Na haraka haraka silaha zilikuwa tayari zimeshakusanywa, zimewekwa chini. Watu wanakusanya ngawira kwa ajili ya kuzirudisha Madina na baadaye ziweze kugaiwa kama ilivyokuja katika kitabu na Sunna. Wale watu wote ambao walikuwa idadi ya watu takriban 3,000 tukawa wamekufa kadhaa, ni wengi kwa wale watu 10. Kwa wale watu 10 wakamalizwa kwa haraka, kisha wale wakawa wamewazunguka kwa chini na wengine wakapanda juu ya mlima ambao mlima unaitwa sasa hivi Jabal Rumat. Jabal ish? Jabal Rumat, mlima wa watupa mishale. Mpaka sasa mlima huo upo. Ni mlima kadogo, juu yake kuna mlima huo. Waislamu wakashambuliwa mashambulizi kubwa sana mpaka wakapoteana. Lakini katika jambo lililowashtua sana Waislamu ni kupotea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba watu walikuwa wakipigana walikuwa wanaangalia Mtume, kwa sababu akifa Mtume ndio jeshi limeanguka na Uislamu ndio ushaisha. Na watu ndani ya Uislamu wana mwaka wa 20 wa 16 na wana mwaka wa 3 Madina, ahkamu bado hazijakamilika. Bado Qur'ani inateremka, anatishiwa nani? Mtume alayhi salatu. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anaangalia Mtume. Bali katika baadhi ya jihad, katika baadhi ya vita walikuwa watu wanakaa wanamzunguka Mtume kabla ya kufa Mtume au wao, katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam radhiallahu anhu wa arda. Kafikia watu hawamuoni Mtume, kila mmoja yani vumbi limetimka kiasi ambacho hakuna tena sauti, hakuna chochote. Na mmoja akatulia kwanza, tutapigana nini? Mtume hayupo. Kwa watu walipotulia, Quraysh akajua tayari mmaliza shughuli, kwa sababu wao wanakuja kumaliza Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana tutaona kwamba chuki ya makafiri kwenye Uislamu inaanza kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wazi? Chuki ya Mashia katika Uislamu inaanza kwa nani? Kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu masahaba ndio waliopigana nao, masahaba ndio walioshindana nao. Wanaona kabisa kabisa kwamba sisi tumefikia hapa kwa sababu ya hawa. Huyu mtume ambaye tulikuwa tunataka kumuua alitetewa na nani? Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ithibiti hili mpaka leo sisi ni madhalili kwa sababu ya hawa. Kwa mtume aliyeleta dini ndiyo ambaye anayechukiwa wa kwanza, kisha wanaofuata masahaba, kisha wale wanaofuata masahaba, kisha masahaba mpaka leo. Na kila atakayejifananisha na mwenendo wa masahaba atachukiwa zaidi na wasiokuwa Waislamu, atachukiwa zaidi na marafidha kwa sababu tu ya ule ukaribu wa kutetea dini. Kila asiyopenda Uislamu anawapenda wale ambao ni Waislamu poa, ambao mambo yanapenda vizuri.
Ama wale Waislamu ambao wanasimama na dini yao vizuri, anaswali, anafunga, haji, anatoa zaka, mambo yake ya dini ndio ambayo anayo mwongozo ya maisha yake, huyo hapendi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita ambavyo alijeruhika, akadondoka meno yake kwa sababu ya mapambano mazito. Makuraishi walipoondoka, wamekufa masahaba wengi kwa idadi ya maidadi. Katika riwaya imekuja kwamba ni masahaba 70 waliodondoka pale, si kabla ni baada, yani si kabla ya wale kuja nyuma, ni baada ya wale kuja nyuma. Yaani kana kwamba vita mwanzo ilikuwa nyepesi sana, baada ya wale kuja nyuma watu 70. Hapo kumezikwa hao masahaba 70 ambao wanaitwa shuhada Uhud. Na ukienda pale utakuta hayo makaburi yako hapo, naonyesha hapa ndio wanapatikana hao shuhada. Ukiwa bedua na utoe salamu, asalamu alayka ya ahla diyar minal muslimina wal mu'minin inna insha Allah bikum lahiqun, nasallallahu lana wa lakum. Naomba dua pale na kuwasalimia, kisha kwa kufika pale ni katika sunna kwenda kuwazuru mashuhada hawa. Nimeeleza kichwa cha Uhud kwa ufupi ili mtu uone kwamba tunakwenda pale, hawa mashuhada wamepatikana vipi? Wamepatikana kwa sababu ya kutetea Uislamu ambao ndio leo sisi tuko nao, kwa sababu ya kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao leo ndio sisi tunaipata hii dini kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mlima Uhud na fadhail, jabalu min jibali aljanna, ni mlima huko hapa, lakini katika mlima ambayo itakuwa peponi. Kama kuna vitu vya peponi ambavyo vimeshaonekana viko Madina, cha kwanza nini? Raudhatu min riyadil janna, Madina. Washinda kwenda umra ya milioni 1.5, milioni 2, milioni 2.5, ufike basi Madina uende ukaone vitu kama hivi, ukakae sehemu alipokuwa akikaa mtume wako, ukamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamtembelee Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, asalamu alayka ya Rasulullah. Shida fanya hivi. Waislamu wengi wamelala. Na kwa nini wamelala? Hawajui fadhila. Wanaona zao tu kama Kariakoo. La, Madina si kama Kariakoo. Madina sio kama Hong Kong. Madina sio kama Dubai. Matajiri wanakwenda Dubai, wanakwenda Hong Kong, wanakwenda wapi? Kama ziara, picnic na mfano wake. Fanya ziara kwenda kumzuru Mtume alayhi salatu wassalam, kwenda kuzuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, ili uweze kupata fadhila zote. Uhud ni mlima wenye irada, una mahaba kama alivyokuwa mwanadamu ana mahaba. Akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam akithibitisha hili, Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud ni mlima ambao sisi tunaupenda, mlima ambao wenyewe unatupenda sisi na sisi tunaupenda. Hali ya mlima kitu jami, lakini kwa fadhila Allah amekipa irada, ameupa mlima matashi, mapenzi ya kuwapenda Waislamu, na sisi Waislamu tunaupenda mlima. Kila Muislamu akitaja mlima Uhud anashtuka, sema na mlima Uhud. Hapa tumetaja mlima Uhud, kila mmoja kweli naujua, umeshauona. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mapenzi katika moyo wako wa kuupenda mlima Uhud. Lakini mlima kama milima mingine, bali kuna milima mirefu kuliko mlima Uhud. Kuna milima mirefu kuliko mlima Uhud, kama mlima Kilimanjaro, Mount Meru ni milima mirefu kuliko mlima Uhud. Lakini hakuna chochote lolote kwenda mlima Kilimanjaro, bali unaweza kufia njiani. Nenda kauangalie mlima, nenda kauangalie. Sababu jambo hili ni jambo la sheria. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar na Uthman waliwahi kupanda mlima Uhud, fahtaz, mlima ukatetemeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja katika riwaya akasema, uthbut ya thubutu, thibiti, tulia ewe mlima Uhud, hakika aliyo juu yako Rasulullah wa Siddiq wa Shafi'i. Aliye juu hapa, aliyekupanda ni mtume wa Allah, lakini ni Abi Bakar ambaye ni mkweli, Siddiq, Na mashahidi wawili. Anayasema Mtume maneno haya, Abubakar yuko hai, Umar hajauawa wala Uthman hajauawa. Na hii ni kuonyesha muujiza wa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba akilisema jambo hili kisha likaja kutokea. Uthman amekufa shahidi na Umar radhiallahu ta'ala anhuma, wote wamekufa mashahidi, akawataja washahidi. Haya ni machache katika fadhila za mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Madina Taba Taiba. Na tunasema haya kwa sababu kwanza hayasemwi sana, hayasemwi sana kwa sababu hayasemwi sana, inakuwa ni mageni. Lakini siku moja Allah anaweza akakutunuku, Allah akakutunuku mali, ukipata mali kwa sababu unajua hizi fadhila, ikawa ni sababu ya wewe kusukumwa kuelekea katika hii miji ambayo ndani yake kuna haya ambayo tuliyataja. Inshallah naktafi bihadha, Allahu a'lam. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uwezo na nguvu, uwezo wa kimali, na atupe nguvu za kiafya za kuweza kufika katika maeneo haya matukufu ili kuweza kuona hizi shaira ni sha'airillahi subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah.